Mpenzi mtazamaji wa LTF Media, hii ni timu ya LTF wanaoelekea Pan Africa kule Baratoni. Hapa tuko Arusha, tunamshukuru Mungu tumetoka Sumbawanga toka juzi. Jana tukaanza safari yetu kutokea Mbeya kuja Arusha, na hapa tuko maeneo ya Sanawari.
Sisi tumefurahi sana kwa safari na kwa mapokezi mazuri. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kuelekea Namanga. Safari yetu imekuwa ni nzuri, afya zetu Mungu ameendelea kuzishikilia na tumeona ukuu wa Mungu. Sijajua Oscar anasemaje.
Amina. Amina.
Oscar Ndaga kutokea kule Kasisiwe, mtaa wa Kantalamba. Mzee wa kanisa, unasemaje na kuhusiana na umewahi kufika wewe Arusha hapa?
Hapana, ndo mara yangu ya kwanza.
Hapana. Mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Una lipi la kusema?
Namshukuru Mungu kweli kwa hii safari, na Mungu aendelee kuwa nasi mpaka tutakapofika Eldoret.
Eldoret Marathon.
Yeah.
Naam, hapa tuko na mzee wa kanisa wa Kantalamba. Si mwingine huyu ni mzee Deo. Ataitambulisha jina la pili ni mpaka huo umekunywa chai ya chinkonko unaweza ukatamka vizuri. Deo, una lipi la kusema? Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Deodatus Nzerani Daudi Sichone.
Ehe.
Ni mzee wa kanisa la Kantalamba kama pastor ambavyo amesema. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa, lakini na safari inaendelea kwenda Nairobi na baadaye Baraton kwa ajili ya Pan Youth Congress. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kutupigania na tunamwomba Mungu atusaidie tukajifunze ili mafunzo tutakayojifunza yaweze kuwa msaada kwa kanisa.
Katika safari hii mtaa wa Kantalamba umetupatia wajumbe watatu. Hapa tuko na mzee wa kanisa ambaye mwaka huu amemalizia muda wake. Mzee, habari za leo?
Ni nzuri.
Unatokea kanisa gani?
Na kanisa la Tamasenga.
Tamasenga. Kwa hapa tuna mzee wa kanisa Tamasenga, hapa tuna mzee wa kanisa Kantalamba, hapa tuna mzee wa kanisa wa Kasisiwe.
Kasisiwe.
Mtaa wa Kantalamba umetupatia wajumbe watatu. Hebu niongee kidogo na mtu mmoja anaitwa Masilingi. Mtaa wa kutoka mtaa wa Mpanda. Mtaa wa Mpanda umetupatia watu wangapi?
Jumla walikuwa wamejisajili walikuwa ni watu 8, lakini safarini tutakuwa jumla ya wajumbe 6 kama sio 5.
Aha, 6 kama sio watano.
Naam. Naam, naam.
Walioingia mpaka sasa hapa mko wajumbe wanne na watoto wawili.
4. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha na wajumbe watatu kutokea katika mtaa wa Kantalamba wanakuwa wajumbe kwa 7.
Ndio, ndio. Yeah.
Pamoja nami mkurugenzi wa idara ya vijana tunakuwa na kutoka LTF wajumbe tuko 8 pamoja na watoto wawili.
Naam.
Barikiwa sana.